Ndugu zangu wa Tanzania, habari zenu? Bwana Yesu asifiwe sana. Asalamu alaikum. Mimi kama mchungaji nimesimama hapa kwa ajili ya kutaka kuongelea jambo moja linalohusu haki ya mtu kuishi. Unajua Watanzania tuwe makini sana katika suala hili la haki ya mtu kuishi. Tukifika kwenye hatua ya kutetea uhai na maisha ya mtu, tafadhalini sana, naongea kama mtumishi wa Mungu, tusiingize udini, tusiingize udini. Tukifika kwenye hatua ya kupinga mauaji, kupinga kupotea watu, tusiingize udini. Nimeongea hayo kwa sababu nimesikia wengi sijajua wana maslahi na haya masuala ya utekaji ambayo yanaendelea Tanzania, ambao ndugu zetu wanapotea. Naona wanapoinuka watu kupinga na kudai haki ya mtu kuishi, kupinga mauaji na kudai haki ya mtu kuishi, kinainuka kikundi fulani kinaanza kejeli na maneno ya kujifichia. Mfano, utasikia watu wanasema kwamba mnamsema vibaya kwa sababu huyo sio Muislamu, sio Mkristo. Watu wa Mungu, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Haki ya mtu kuishi haina dini. Tunapofikia kipengele cha kutaka mtu aishi, sio wakati wa kuingiza dini hapo, kwa sababu swala la kufa au kifo hakina dini, hakina Muislamu, hakina Mkristo. Kifo ni kifo tu. Na hawa watekaji, ili wimbi la utekaji ambalo linaendelea Tanzania, hawa watekaji sio kwamba wanateka Wakristo tu, sio kwamba wanateka Waislamu tu, wanateka watu wote wa dini zote. Sasa Watanzania, kitu ambacho ilitakiwa tuwe makini sana na tuungane ni tunapofika kwenye swala la mtu kuishi, swala la kutaka mtu aishi, sio swala la kuingiza udini hapo. Hapo hamna udini, hapo hamna dini. Tusiingize udini tunapodai kwenye mamlaka, tunapoziambia tawala kwamba tunataka mtuambie hawa ndugu zetu waliopotea wako wapi. Tusiingize udini, tusiingize udini au uchama. Yaani tunapofikia kwenye hatua ya kutaka mtu aishi au kupigania uhai wa mtu, vyama tunaviweka pembeni, dini zetu tunaziweka pembeni, vitabu vya dini vyote, Waislamu, wa Kristo, hakuna kitabu ambacho kinafurahia mtu kufa. Hakuna kitabu hicho. Dini ya kweli sio Ukristo, sio Uislamu. Dini ya kweli ni usilopenda kutendewa usimtendee mwingine, unalopenda kutendewa mtendee mwingine, na lile usilopenda kutendewa ukimwona mwingine anatendewa usikae kimya, ingilia kati ukamsaidia yule mtu asitendewe vile, au mwambie yule anayemtendea lile usilopenda kutendewa kwamba bwana, kwa nini unafanya hivi? Hiyo ndo dini iliyo safi. Laiti watu wote na Watanzania tungeungana katika dini hiyo, tungeungana katika dini hiyo, mimi nikwambie, Tanzania kingekuwa ni kisima cha amani kweli, tofauti na sasa tunavyoigiza tunasema ni kisima cha amani, wala hamna amani yoyote. Watu wanapotea, unasema kuna amani? Hamna amani. Biblia hii ukisoma, nikikusomea katika kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya kwanza na ule mstari wa 27, anasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Hajasema dini iliyo safi ni Ukristo, kwa sababu wengine wanajiita Wakristo ili hali ni wauaji, na wanashindwa kujua kwamba ukitaka uitwe Mkristo au Ukristo ni nini? Ukristo ni kuishi njia za Kristo. Kristo aliishije? Utakuja ukubaliane na hiki ninachokisema kwamba dini iliyo safi ni Usilopenda kutendewa usimtendee mwingine, na lile unalopenda kutendewa mtendee mwingine, na lile usilopenda kutendewa, ukimwona mwenzako au mwingine anatendewa, usikae kimya, ingilia kati, mtetee au mwambie yule anayemtendea yule lile usilopenda kutendewa aache mara moja. Hiyo ndio dini iliyo safi. Hata ukisoma Kristo mpaka wakaja wakatokea Wakristo, kasome harakati za Kristo. Kristo alikuwa anapinga dhuluma, alikuwa anapinga unyonyaji, alikuwa anapinga watu wasionewe, alikuwa anajaribu kutengeneza mazingira watu wawe na amani ambayo Mungu alimkusudia mwanadamu alipomuumba duniani. Hicho ndicho Kristo alichojia. Kwa Kristo ni mfumo, sio jina kama tunavyoitana, ni mfumo. Wewe una uhalali wa kuitwa Mkristo ukitembea katika mfumo ambao Kristo alitembea, lakini ukiwa ni muuaji unasema ni Mkristo, wewe ni muongo, wewe ni lipagani, wewe ni shetani. Kristo sio muuaji, Kristo sio muuaji. Ukisoma mfumo wa Kristo, maisha yake mpaka anaondoka duniani, harakati zake zote zilikuwa ni kukomesha kilio kwa mtu awaye yoyote. Hakuna cha Muislamu, hakuna cha Mbuza, hakuna cha Myahudi, hakuna cha Mkristo. Alikuja kukomesha kilio kwa mtu yoyote, kwa sababu sisi sote tumetoka kumoja. Mungu wetu ni mmoja, tutarudi kule kule kumoja. Kama kufa wote tunakufa, basi ujue tulikotoka pia tumetoka kumoja. Ikiwa tunakufa, Muislamu anakufa, Mkristo anakufa, asiye sali, asiye Muislamu anakufa, asiye Mkristo anakufa, Mbuza, Myahudi wote wanakufa. Basi tambua kwamba hata tulikotoka tumetoka kumoja. Hizi dini zisije zikatutoa kwenye kusudi la milele ambalo Mungu alimkusudia mwanadamu aishi duniani. Mungu alimkusudia mwanadamu aishi bila kilio, bila maumivu, waishi bila kuumizana. Hiyo ndo dini iliyo safi, hiyo ndo dini ya kweli. Nikisoma tena katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ya kwanza kuanzia mstari wa 16 anasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Yaani unakuta maandiko yanaongelea mtu kabisa ambaye ni mtu wa Mungu aweze kutembea katika mfumo huu, kuto kumuumiza mwingine, kuto kutenda uovu, ajaribu kuwaangalia wale wanaoonewa, awatetee. Hiki ndicho kinachoendelea sasa Tanzania. Watu wengi wanapinga ubaya, wanapinga utekaji. Viongozi tuliowachagua madarakani kwamba ndio watakaotutetea wakati wa shida, wakati wa ubaya, wapo kimya. Sasa unakuta wanakuwepo Watanzania wenye roho ya Mungu, wakiwemo Waislamu na Wakristo, wanaongea, wanatoa na mifano ya vitabu vyao vya kidini vinasema, hapana, Uislamu sio huu, Ukristo sio huu, Ukristo sio kuuana, Uislamu sio kuuana, ni kufanya hivyo. Unakuta vitu vyote ukisoma vile vitabu vya dini unaona vinaongelea jambo ambalo ni la kuto kumuumiza mwingine, vinaongelea jambo moja. Lakini kwenye swala la mtu kuishi, tunapopiga kelele wengine na kuambia watawala ambao tumewapa dhamana ya kutuongoza kwamba jamani, tunataka mtupatie haki ya kuishi. Kwa nini watu wanapotea? Mpo kimya. Anatokea mtu ambaye ni shetani kwa 100% anasema kwamba huyo unamsema unamshambulia kwa sababu huyo sio Mkristo, kwa sababu huyo sio Muislamu. Jamani, yaani kwenye swala la kutaka haki ya mtu kuishi unaanza kuingiza udini, udini huu ambao umeletwa na wazungu wa kutaka kutukosanisha. Hapana, mimi sitokubali. Naongea kama mchungaji. Watanzania wote tuungane, taifa letu ni moja, tupinge au wanaopotea. Au wanaopotea wakishamaliza kuwapoteza hao wanakuja kwako au wanakuja kwangu. Kwa hiyo hakuna atakayekwepa tukiendelea kunyamazia hivi vitu vya kuteka, vya kupotea, watu wanapotea, tunakaa kimya. Usizani hilo litaishia tu kwa wale waliopotea, linakuja na kwako, linakuja na kwangu. Kwa hiyo ni lazima tupaze sauti kwa pamoja, wale ambao hatupendi mauaji, hatupendi watu ndugu zetu kupotea.